Yes, mtazamaji wa Bona TV, mfungaji ni yupi? Mfungaji ni yule ambaye kwenye eneo la tatu la uwanja anakuwa katikati ama pembeni ya uwanja, nikiwa na maana mshambuliaji. Leo nipo na the top scorer of all time, nikiwa na maana mfungaji bora wa muda wote. Ni nani huyo? Ahmed Abdallah, mtangazaji bora wa kizazi kipya kwa kutokea Tanzania, nikiwa na maana ni mmoja wa watangazaji ambao wamekuwa kivutio kikubwa kwa wapenzi wengi wa mpira wa miguu pamoja na michezo mingine. Ahmed Abdallah, mambo vipi?
Bana, poa sana bro.
Dakta, karibu sana kwenye headquarters za Bona TV.
Alhamdulillah. Nashukuru sana.
Yupo moja kwa moja katika makao makuu ya Bona TV hapa Sinza, tukitaka kujadili mambo mbalimbali ambayo yanamhusu yeye binafsi, lakini pia tutajadili yale ambayo yanatuhusu sisi wote, nikiwa na maana mpira wa miguu, ambapo huku wengi tunaotumikia, nikiwa na maana wengi tunatamani kujua mambo mengi kweli kweli. Hiki kichwa hapa kitatumika kama mwalimu, nikiwa na maana si kwamba amesomea ualimu, ni kwamba anajua mambo mengi kuliko mimi ambaye nimekaa katika upande wake wa kushoto kujadili mambo ya kimichezo. Ahmed Abdallah, upo tayari?
Bana, nipo tayari.
Ahmed, kwanza nataka tuongelee kwa sababu kuna watu wengi wanakufuatilia, vijana kama mimi, lakini pia watu wazima ambao ni wa kiumri kwangu mimi ni wakubwa hata kwako, wanakufuatilia lakini hawajui Ahmed ni nani, anatokea wapi, mpaka kaja kufika Wasafi, ametokea wapi?
Ahmed Abdallah ni kijana wa Kitanzania, kijana mtafutaji, kijana ambaye siku zote anaziwinda fursa kwa eneo ambalo anakuwepo. Kwa safari yangu ya utangazaji, actually watu wengi wanataka kujua kuhusiana na hilo. Mimi kwanza awali nilikuwa kama vijana wengine wengi ambao wanaamini wana vipaji, wanaweza wakatangaza, lakini wanatokaje, wanaanzia wapi, ndio ilikuwa ni fumbo kubwa sana, ilikuwa ni fumbo gumu. Kwa hivyo kama ilivyokuwa kwa jamii za Kitanzania na za Kiafrika, tunaenda shule, wakati mwingine tunaenda vyuo kusomea vitu tofauti kabisa. Mimi nilisomea IT, Dar es Salaam Institute of Technology, DIT, nikasoma pale. Baada ya kumaliza pilika pilika tena za kazi, hiyo ilikuwa ni mwaka 2010. So, baada ya kumaliza pale, unajua familia inategemea jamaa atatafuta kazi ama vipi. Of course unatafuta kazi, una hustle, unajua kazi zilivyokuwa ngumu, lakini kama najivuta sana. Nakumbuka ilikuwa ni dada yangu alinifuata tukazungumza, bwana vipi, umemaliza chuo lakini mbona kama mitikasi vile eleweki? Nikamwambia sawa, nimemaliza chuo na kikubwa tunasoma ili tupate ajira, lakini kwangu mimi ni tofauti. Nataka nifanye kitu ambacho nakipenda, ambacho nahisi naweza. Kitu gani hicho? Nikamwambia bwana, mimi napenda kutangaza. Kutangaza au kutangaza? Nikamwambia ndio. Akasema basi sawa, sikiza nikwambie, kwa sababu umesema mwenyewe, wewe tafuta tena chuo, urudi tena darasani. Sio ukatafute kazi ya utangazaji, hapana. Katafute chuo usome sasa, ili ujue unakwenda kufanya nini huko kwenye soko la utangazaji. Ilikuwa ni fursa kubwa sana, ilikuwa ni hatua kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa hivyo fasta nikatafuta chuo, nikapata, nikaenda kuanza chuo. Na uzuri ukisoma kitu ambacho unakipenda siku zote, jitihada zinakuwa ni kubwa na mwisho wa siku unafanya vizuri. Kwa bahati nzuri nikafanya vizuri, lakini nilisoma mwaka mmoja peke yake. Huo mwaka mmoja, kichwani kwangu nikiamini nataka kusoma mwaka mmoja, alafu baada ya hapo nitafute kazi. Nikishapata kazi, si nimesomeshwa huo mwaka, hiyo ilobaki nitajisomesha mwenyewe. Nitakuwa nasoma huku na enjoy kwa sababu nafanya ninachokipenda, pengine nina kipato wakati huo, nitajiendeleza mwenyewe. Kwa hivyo sasa ukishatoka kwenye hatua hiyo, inarudi pale pale, ajira kuipata unaipataje? Kama ilivyokuwa kawaida, baada ya kumaliza 2013 mwishoni, ikatokea fursa, ilikuwa ni audition wakati ule CTN walikuwa wanatafuta mtangazaji. Kwa hiyo ikafanyika audition pale, nikaenda nika apply, nikakuta watu kibao, nikakuta watu nyomi. Tokaje hapa? Ila hali ya kujiamini kwa sababu unajua una kipaji, unaweza unachokifanya. Nikaingia nikajitosa. Bahati nzuri nikafanikiwa kuingia katika top 10, nikafika mpaka top 5, mpaka top 3, na mwisho siku nikawa mshindi.
Yes, huyo ni Ahmed Abdallah ambaye ni top scorer of all time. Watu wengi inawezekana ukikalia hivi kiti tukiwa wawili inawezekana wasikupate. Ahmed Abdallah, tukumbushe vile ambavyo unafunguaga ili wajue Ahmed Abdallah yupo hapa.
Wakati nafungua kipindi, let's say Sports Arena. Ah, okay. Bwana, sawa sawa. Na kwa kama naigiza sasa. Nifanye kama vile ndo unasikilizwa sasa, Ndio imefika pale saa 2:30 inaanza kipindi Sports Arena. Okay, hebu hesabu. Habari gani msikilizaji wa Wasafi FM, nikukaribishe tena katika kipindi ambacho kina mjumuiko wa matukio mbalimbali ya kimichezo ikiwemo tathmini na uchambuzi wa kina. Hapo utavipata vyote kuanzia sasa mpaka pale saa 5 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Jina langu naitwa Ahmed Abdallah. Kama ilivyokuwa kawaida, nipo na meza wachambuzi hapo. Utamsikiza George Ambangile, yupo George Job, lakini pembeni yangu pia yuko Bint Suleiman. Sote tutaianza safari hii ya kukata kiu yako ya matukio yote yale ya kimichezo. Kubwa kati ya mengi ambayo yametokea weekend hii ni kuhusiana na sakata la usajili wa Bernard Morrison, mtukutu, wakili msomi.
Yes, mtazamaji wa Bona TV Swadakta, bila shaka hapo baraka zote zimepewa kwamba twenzetu kimichezo. Lakini Ahmed Abdallah, kabla hatujaenda kimichezo zaidi, ilikuwaje dili unatoka Azam ambako watu wengi tulikufahamu sana hapo unaenda Wasafi, na ulichukua muda gani kufikiria hivyo, kwa sababu Azam kipindi hicho ndio inakuwa, Wasafi ndio ilikuwa inaanza?
Na Azam ilikuwa dude kubwa kweli kweli, sio tu inakuwa, yaani unatoka Azam unaenda wapi tena? Unaenda swali la kuja, unaenda BBC au unaenda kufanya kazi Sky, unaenda wapi? Ama unaenda Super Sport. Lakini kwanza ni shukuru Azam TV kwa sababu ilinitoa sehemu ambayo nilikuwa ndo naanza moja mpaka kufika hatua naweza kusimama. So nilikuwa naweza kukimbia hapa, naweza kusimama, natembea na kufanya mambo mengine. Ina mchango mkubwa sana wa kufanikisha ama kunifanikisha mimi kuwa Ahmed Abdallah mpaka hii leo. Njia zote, misingi yote ya utangazaji ni kama nimeipata pale, kwa sababu kule nilipokuambia si nilikaa kwa muda mfupi sana. Sasa unajua vijana sisi, kuna vijana wanaogopa changamoto, kuna vijana wanaogopa mustakabali wao baadaye utakuwaje akipiga hatua moja kwenda nyingine. Sikuwahi kufikiria kwenye maisha yangu kama nitatoka kwenye television alafu nitaenda kwenye radio pase. Hiyo unatoka kuonekana, unajua mtangazaji anakuambia anapenda mahewa, anataka uonekane huku unasikika. Lakini sasa unakwenda kusikika lakini mtu hakuoni. Ilikuwa ni hatua kubwa, lakini ilikuwa ni nzito kwa sababu nilishauriana na watu wa pembeni, I mean watu wa karibu yangu, wazazi, watu ambao wameniona nikikua, mke wangu mwenyewe pamoja na familia. 80% kama sio 90 ya wale ambao nilikuwa nikiwaambia kwanza walikuwa wanashtuka. Unatoka Azam TV, una akili wewe? Unakwenda wapi? Tena wale wataji nakwenda kwenye radio. Ah! Hii radio ya lini? Ni swali ambalo pia niliulizwa na mkuu, I mean bosi wa pale Azam TV. Una uhakika utaenda kwenye kampuni ambayo inaweza kusustain? Nikamwambia hapana. Mimi ni kijana, bado umri unaruhusu, na mimi nina kipaji na uwezo, na mimi naweza kusurvive sehemu mbalimbali na sehemu tofauti. Wacha nipigie hatua, wacha nijitose, kwa sababu inaweza ikawa ni fursa. Na uzuri Wasafi kule, mazungumzo yale ya mimi kwenda kule yalikuwa yanavutia. Unajua hata kocha anakwenda kwenye timu, project inavutia ama haivutii? Bwana, project ya Wasafi mimi ilinivutia. Sasa you can imagine unatoka kwenye TV ambayo inaonekana sio Tanzania peke yake, Afrika Mashariki na hata Afrika, unakwenda kwenye radio. Kwa hivyo project ilinivutia sana. Mimi babangu mzazi aliniuliza, una akili? Na baba, nina akili. Kuna wakati unaweza ukawa uko sehemu, of course uko sehemu ya maana sana, na ni everyone feels proud yuko Azam TV, lakini mimi kuna vitu nahisi bado sijavifanikisha. Yaani nina jina kubwa ama niko sehemu ina jina kubwa, lakini mimi binafsi bado kuna mahitaji bado sijayapata. Kwa hivyo huku ninapotoka, Mungu kutoka umeombewa, naweza kwenda. Kwa hiyo nikapata baraka zote mwisho wa siku, kwa familia yangu, kwa mke wangu na wote wale ambao ni marafiki wa karibu tulizungumza. Nikamwambia nyie niamini mimi kwa sababu namuamini Mwenyezi Mungu. Yaani mimi nimeanza kumwamini Mwenyezi Mungu, alafu nikajiamini, kilichobaki katika kile kitu cha halali chochote unachokifanya kwa nguvu zote na kwa jitihada kinafanikiwa. Ndicho ambacho kikatokea.
Yes, so Dr. Ahmed Abdallah huyu akitupa siri ile ambayo ilimfanya atoke Azam na kwenda Wasafi FM, ambapo kwa sasa ndiye mtangazaji nambari moja kwangu mimi ambaye anasikika katika vipindi mbalimbali Sports Arena pamoja na Sports Courts. Sasa tunakwenda kujadili ya kimichezo. Upo tayari?
Nipo tayari.
Wakati tunafungua ukataja swala la mtukutu Bernard Morrison BM3, lakini pia amewahi pachikwa BM33. Wakati huu tunavyozungumza kuna pande mbili tatu ama tatu na mchezaji mwenyewe zinavutana. Huku wanasema mchezaji wanakataa kumwachia, ukisikiliza mazungumzo ya viongozi, huku wanasema mchezaji anatakiwa afuate procedure zote, huku mchezaji anataka kuondoka. Kwanza kuna afya gani kwa timu za Tanzania hizi mbili, Simba na Yanga, kugombania saini ya mchezaji ambaye inaonekana yasi ana kipaji, lakini pia kuna mambo nje ya uwanja ambayo watu wengi wamekuwa hayawapendezi kwenye macho yao, nikiwa na maana Bernard Morrison?
Nafikiri neno ambalo nimekuwa nikilitumia ni kukomoana. Yaani vilabu vya Simba na Yanga huwa vina utamaduni wa kukomoana. Kuna wakati vinaibiana wachezaji, kwa maana ushawishi wa upande mmoja unazidi na kuchukua silaha muhimu pia za mpinzani wako. Ipo duniani kote kwa njia sahihi na kwa njia halali inawezekana, ila kwa hapa kinachotokea ni nina nguvu kiasi gani na kwa wakati gani, nina uwezo wa kukudhoofisha kiasi gani na nina uwezo wa kujifurahisha kiasi gani. Sijui umeelewa. Kwa hivyo tunafahamu story ya Bernard Morrison kutoka Yanga kwenda Simba, lakini sasa hivi ni story ya Bernard Morrison kutoka Simba kwenda Yanga, akiwa amebakiza muda mfupi sana wa kumalizika mkataba wake. Kwa fikra za watu wengi, nafikiri inaweza ikawa ni watu wachache sana ambao walitegemea Bernard Morrison akitoka Simba ataenda tena timu nyingine ya Tanzania. Hii ni kwa sababu tu ya sifa ambazo amejiwekea, aina ya mchezaji, ana kipaji kikubwa sana uwanjani, one of the best players, lakini nidhamu ni msingi wa kila kitu kwenye soka. Kwa hivyo anaendelea kutushangaza kwa sababu alishatushangaza na imekuwa ni kawaida kwake, lakini anaendelea kuzungumzwa, na siku zote kwenye tasnia ya michezo watu wanataka kitu ambacho kinazungumzwa na ndicho ambacho anacheza. Kwa hiyo yeye anatutengenezea mziki ambao anaamini sisi tutaucheza na anafanikiwa kwa asilimia kubwa. Sasa ishu ya Simba pengine kuto kumruhusu, kuto kutoa ruhusa kwenda Yanga kama kweli ipo, nafikiri ndo ule usimba na Yanga unapokuja. Sio kirahisi. Hawa ni watani wa jadi, hawa ni wapinzani wakubwa Tanzania. Sio rahisi hata kama mimi na wewe tungekuwa wapinzani, mimi nikupe silaha zangu tu, kwa sababu tunajua ana matatizo nje ya uwanja, lakini ni mchezaji mzuri. Sio, umeelewa? Mimi leo nakwambia kitu kimoja, Bernard Morrison hata akiondoka Simba, kuna watu bado wanampenda Simba na viongozi wa Simba wanalijua hilo. Sasa unamwachiaje mtu kama wewe kwenda Yanga? Kwa hivyo ndio maana kunakuwa kuna ugumu, lakini nafikiri mwisho wa siku kila mtu anakitafuta kile ambacho anakihitaji. Pengine Yanga ndicho ambacho anakihitaji na Simba, lakini kwa afya ya soka letu haileti picha nzuri, kwa maana ya kwamba hivi vilabu ni vikubwa, lakini inapokuja swala la mchezaji mzuri tunakuwa klabu ndogo, kwamba tutamsikiliza mchezaji atakuwa mkubwa kuliko klabu. Labda kuwe kuna vipengele sasa hivi ambavyo wanaweza wakakubaliana Bernard Morrison ama timu yote inakubaliana naye kwamba bwana, kuna 1 2 3, ukikiuka haya kuna adhabu 1 2 3 ambapo akakupelekea vunja mkataba na vitu kama hivyo. Lakini to me Bernard Morrison ni mchezaji mzuri sana akiwa Bernard Morrison uwanjani, lakini nje vitu ambavyo anavifanya wakati mwingine havivutii, na wakati mwingine pia ni burudani. Wewe ameshawahi kukuchekesha bila shaka, mimi mwenyewe ameshawahi kunichekesha Bernard Morrison. Hivyo ni nafikiri ni mwendelezo tu wa kile ambacho kimewahi kutokea. Wachezaji wenye vipaji wanakuwa na mambo mengi sana. Kina Mario Balotelli. Mario Balotelli ana kipaji kweli kweli, mfungaji hasa, lakini utulivu wake wa akili, kuwa na professionalism ndio ikawa ni tatizo. Kwa hivyo kuna wakati hata Simba alikuwa anataka pengine itokee Bernard Morrison ndio aibebe Simba, lakini imeshindikana kwa sababu yeye mwenyewe kuna wakati hayuko serious. So one of the most talented players, lakini bado hawajaweka mbele professionalism.
Lakini Ahmed Abdallah, una Chico Ushindi wa Kubanza ambaye kwa sasa wanasema amewaka, una Jesus Ducapel Moloko, alafu unamhitaji Moloko, unamhitaji Morrison, lakini wakati huo huo kuna tetesi zinamtaja Aziz Ki.
Huyo Morrison anakwenda kucheza wapi? Pia na Faridi Musa.
Yes, una Faridi Musa. Kuna wakati ukiwa katika situation ya Yanga unatamani uwe na vitu vyote vizuri. Sasa issue itakuwa ni kuaccommodate. Na kwa mpira wa sasa ili uweze kumaccommodate mchezaji mmoja lazima kuna wakati umrelease mwingine. Ndicho ambacho Liverpool wamefanya. Nunez kaja, Mane kaondoka. Ndivyo ilivyo. Mane kakwenda Bayern, Lewandowski anaweza akawa anatafuta mlango wa kuondokea. Sijui umeelewa. Katika pitapita zangu na kile ambacho nimekiona kwa mashabiki wa Yanga, wana mixed feelings. Kuna ambao hawataki kabisa kumwona Morrison kwa sababu aliwakera kupitiliza. Lakini wakikumbuka akija kwetu tena tutawakera wao na wao wataumia, wanataka wengine au sasa bora awepo. Nafikiri Nabi anafahamu kuliko mimi na wale wote ambao wanafanya maamuzi ya kiufundi katika klabu ya Yanga. Chico Ushindi amewaka mwishoni kabisa. Na taarifa zinasema ana mkataba wa miezi 6, lakini kulikuwa ni option, alikuwa na option ya kuongeza. Mashabiki wenyewe wa Yanga wamebadilika kwenye issue hii. Kuna ambao bado hawajamsamehe Bernard Morrison na hawajaridhia ama hawataridhia kumuona, lakini kuna ambao wanataka kuikera Simba kwa sababu umekuwa ni msimu wa kuikera Simba, msimu wa mafanikio kwa Yanga, na wana msemaji kama Haji Manara ambaye anawakera kweli kweli. Kwa hivyo wanataka hizi kero ziendelee. Itakuwa ni vizuri kwao, lakini kwa afya ya timu, kwa afya ya soka letu, kuna wakati hivi vilabu vifanye maamuzi makubwa, kwa sababu ni vilabu vikubwa kuliko wachezaji hao wanakwenda kwenye vilabu hivi. Lazima ujue unapokwenda katika club kupewa dhamana ya kuvaa jezi, ina logo ambayo kuna watu walitoa jasho, machozi na damu kipindi cha nyuma, miaka mingi zaidi ya miaka 70. Kwa hivyo sio vitu vya mchezo mchezo. Na kama atakwenda kweli Yanga, tutegemee yale yale ya Morrison. Yale yale. Kuna siku atakukera, alafu kuna siku atakufurahisha. Yaani hawezi kukufurahisha 100%, na ndicho ambacho ameshindwa Bernard Morrison. So mchezaji ambaye kila siku atakupa 100%. Ni aina ya wachezaji ambao unaomba dua, leo Morrison, leo tubebe, leo tubebe. Anaweza kukuangusha wakati wowote. Ni kwa sababu ni mtu mwenye kipaji, lakini sometimes hayuko committed 100%.
Yes, mtazamaji wa Bona TV, Ahmed Abdallah huyo, tukipata uchambuzi, lakini pia mimi ni James Ebo Golden Boy ambaye nahakikisha unapata kilicho bora zaidi. Hii ni exclusive interview ya kibabe kweli kweli. Nipo na mtu wa soka hapa, anajua kulichambua, kulitangaza, ndo usiseme. Tunajadili yale ya kimichezo, haswa hichi ambacho kinaendelea kwa sasa. Lakini ukiachana hiyo tetesi ya Bernard Morrison, kuna kitu kingine ambacho Watanzania wengi wanajiuliza ni kwamba Simba na Yanga ni scouting zao mbovu, kwa sababu anatajwa mchezaji Aziz Ki. Kabla ya jana CEO wa Simba kuzungumza, alikuwa anataja hizi timu mbili zote zinavutana, lakini ukienda kwenye kikosi cha ASEC Mimosas kuna mtu alikuwa anaita Karim Konate. Huyo ndo anaonekana alikuwa star kwenye timu, lakini Aziz Ki alikuwa anatajwa hapa Tanzania mithili ya kwamba ni dhahabu ya ASEC Mimosas. Unadhani timu hizi mbili scouting zao ni mbovu kwenye kwenda kutafuta wachezaji, ama mchezaji ambaye alikuwa anaenda kumng'ang'ania alikuwa bora sana kwenye kikosi cha ASEC Mimosas kiasi kwamba alikuwa anamhitaji kwa kiasi hicho?
Nafikiri kwanza kwenye a proper system ya scouting bado hatujafika na wala bado hatujaanza. Hatujaanza kabisa. Ukisema timu hizi zina scouting mbovu ama scouting department mbovu, utakuwa unaonea bure, kwa sababu sidhani kama zipo na hazipo, na tumeendelea kuishi katika mifumo ambayo tunawategemea watu pengine wanaojua kutuchagulia vitu. Na maana gani? Kuna kamati za usajili katika hivi vilabu, lakini kuna wakati unasikia tu kamati zenyewe hazijakubaliana kuhusu mchezaji fulani kuja katika klabu, sijui umeelewa. Na kuna wachezaji wakubwa nguli waliowahi kucheza kwa mafanikio makubwa Tanzania wapo katika kamati hizo, lakini hawahusishi kwa 100%, kwa sababu kabla ya yote kuna watu ambao wanajifikiria wenyewe, kuna watu wanataka kupiga, yaani hili nimlete mchezaji ambaye lazima nitapata chochote kitu, 10% zinaitwa. Kwa hivyo ukishaweka maslahi yako mbele, sidhani kama unaweza kufikiria kumleta mchezaji kwa uhakika kwamba atakuja kufanya vizuri na kuperform. Ni wale wale wachezaji ameonekana, unashawishi uongozi na unaomba Mungu bwana auwashe. Mimi juzi kwa mtu kwa naongelea jina simtaji, ni mtangazaji ameshakuwa katika vilabu hivi, Anambia mimi nilishawahi kumleta mchezaji wangu katika club fulani. Nimemleta mchezaji nikawa naomba Mungu, bwana uwashe. Na bahati mbaya kuwasha, akasema Mungu wangu. Sijui unaelewa lakini. Kwa hiyo ni mtu yoyote anaweza akamleta mchezaji katika club. Awe tu na ushawishi, anaweza kuwa ni kiongozi na hata kusikilizwa. Kwa hivyo bado hatujaamua kwenda katika level hiyo ya kuwa na scouts, kwa sababu scout wanaweza wakawa sehemu yoyote duniani. Ni network unakuwa nayo na unaweza usiwaajiri, ni mpaka akuletee mchezaji ambaye anakidhi mahitaji yako na unataka kumtumia. Sijui umeelewa? Kwa hivyo hatuna proper scouting system kabisa. Haipo.
Lakini Ahmed Abdallah, tunaenda kuwatazama sasa mabingwa Young Africans. Hawa ndio wanaonekana katika mbio hizi za kumnasa Aziz Ki, wapo kwenye kilele, nikiwa na maana viongozi wao wametengeneza asilimia kadhaa kwa mashabiki wao kwamba wameshampata Aziz Ki. Kama Young Africans watampata Aziz Ki, kuna faida gani kwenye kikosi cha Yanga ambacho mpaka sasa hakijafungwa na wakamuongeza na Aziz Ki ndani yake?
Nadhani itakuwa balaa juu ya balaa. Wanasema mwenye nacho ongezewa. Kama watampata wanakwenda kuongeza sehemu kubwa sana. Tofauti na watu wengi wanavyofikiria, kuna watu wanashindwa kuelewa kwamba kwa msimu huu ambao Yanga wamechukua ubingwa, Yanga waliongeza sana uwezo wao. Yanga walijiimarisha sana. Na wakati huo Simba haikuwa katika level ya ile misimu minne mfululizo ya ubingwa ama ile level ya ubora. Simba nao wafanyaje? Wakashuka. Sio, umeelewa? Yanga kapandisha kiwango, Simba Kimba kashuka. Kwa sababu leo tunazungumza katika klabu ya Simba hakuna mfungaji mwenye mabao 10. Amini mshambuliaji. Simba Sports Club hakuna mshambuliaji mwenye mabao 10. Na hata 9 hakuna. Sijui unanielewa? Kwa hivyo wameshuka pale ambapo walikuwepo. Kwa upande wa Yanga kumuongeza Aziz Ki, of course unakumbuka Saido Ntibazonkiza ameondoka, mmoja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa, wachezaji wenye uzoefu, wachezaji ambao wako versatile, mchezaji ambaye anaweza akakupa kitu uwanjani na anaweza akabadilisha mchezo na kucontrol. Ni sehemu ambayo naweza nikaifananisha pengine Aziz Ki anaweza akaingia na kufanya angalau tuseme 80% ya kile ambacho alikuwa anakifanya Saido. Isipokuwa akifikisha 100% itakuwa ni jambo zuri sana kwa Yanga.
Lakini pia Ahmed, tunaitazama Yanga ambao mpaka sasa hawajafungwa na wameisha tangaza ubingwa wao. Ukiwatazama Yanga unaweza ukaweka warranty ya muda gani ya kusema watakuwa kwenye ubora huu, kwa sababu wana wachezaji wengi bora. Top scorer yupo kwao. Vivyo hivyo hata kwa top assister. Wakati kikosi chao kina perform kila siku wanashinda, kudraw ndo kufungwa kwao. Unaweza ukasema Yanga misimu minne tena huko mbeleni tunaweza tukawatazama wakiwa bora hivi hivi.
Nafikiri nikisema hivyo nitakuwa mtabiri kwa sababu hii itategemea na vile ambavyo timu nyingine zitafanya. Timu 15 zinazoshiriki katika ligi kuu. Simba alikuwa bora na kiwango chake kweli, sio hapa Tanzania peke yake, hata kwenye michuano ya kimataifa alikuwa anafanya vizuri, lakini ni kutokana na timu ambazo alikuwa anashindana nazo katika ligi kuu hazikukaribia angalau 80% ya ubora wa Simba. Kwa hii misimu minne, nafahamu kilichokuwa kinatokea kwa mpinzani wake mkubwa Yanga. Struggle kweli kweli. Wameingia wawekezaji hapo, wamesajili, wameleta majina, wamefeli mara kadhaa na sasa hivi ndo kama wamepatia. Kwa hivyo kama timu hii itabaki katika malengo pamoja na project ambayo wamejiwekea, tena chini ya usimamizi wa Nabi ambaye amethibitisha kuwa ni kocha mzuri, wakaendelea kumpatia muda na kutokupoteza nyota wake muhimu, nafikiri ni kikosi ambacho kina uwezo wa kufanya vizuri misimu miwili mpaka mitatu, lakini hii itategemea na wapinzani wake.
Ninyo
Sio unakuja kusikia tena Mayele anahitajika Berkane, sijui huyu anahitajika wapi. Hiyo inakuwa ni shida kidogo, lakini kama
Ahmed, hapo hapo ukipewa nafasi wataje nyota watano ambao Young Africans wanawezekana ama sita ambao kuelekea msimu ujao wakaanzia hapo ili kutengeneza kikosi chao ambao walifanya vizuri kwenye msimu huu.
kwa wachezaji watano bora kabisa, nafikiri wamekuwa bora katika maeneo muhimu sana, tuseme ni maeneo yote. Yani ni maeneo yote kwa maana ya goalkeeper, backline, viungo pamoja na washambuliaji ukiongozwa na Mayele. Kwa hivyo nikianza na uti wa mgongo, Nitaanza na Djigui Diarra, golikipa, one of the best, na bila shaka yoyote anakwenda kuchukua tuzo ya golikipa bora kwa sababu ya idadi ya clean sheets ambazo amezipata. Licha ya Msheri naye yuko nyuma, lakini angewahi kidogo. Unaona ni jinsi gani wana safu nzuri ya ulinzi. Kwa upande wa backline, nafikiri kwa msimu huu Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa ni kiongozi ndani ya uwanja, amekuwa ni kiongozi, anastahili kabisa kuvaa kitambaa kile. Alafu mbele yake nitamtaja Bangala. Bangala huyo. Wachezaji watatu hao nimewataja, sio? Umeniambia watano. Alafu baada ya hapo nafikiri lazima umweke Aucho, Khalid Aucho Ustadh. Na unaambiwa hapa tumempata wakati anamalizia malizia hivi. Lakini yule Khalid mwenyewe shughuli yake ilikuwa nzito sana. Alafu mbele unamaliza na Mayele. Hao ni wachezaji watano ambao ni mhimili. Ukienda nao msimu ujao ukaongeza na wakina Aziz Ki pengine kama watakuja, alafu ameongezeka Babu Kaju. Babu Kaju kama kazaliwa jana. Hey, kakaza mpale, wakwambia fundi fundi tu, ukijua mpira umeujua. Kwa hivyo nafikiri huo ni mhimili tosha ama nguzo ambazo zitawezesha Yanga kuendelea kusustain level yao ya ushindani kwa misimu inayokuja.
Lakini hapo hapo maliza kabisa, wakisema tengeneza kikosi cha ligi nzima wote, yani timu 16 zile, mnyofue mchezaji mmoja mmoja, afu tengeneza kikosi chako ambacho wachezaji waliperform kwenye ubora kweli kweli.
Bwana, swali bwana ameshtukiza. Swali zito. Swali ni zito afu ni jepesi. La kuwa zito kwa sababu unahitaji kukaa na kuangalia timu zote, nani anastahili kuingia kwenye kikosi chako, lakini ni jepesi kwa kuitazama Yanga kwa level ambayo imeonyesha kwa msimu huu. Ni dhahiri watakuwa na wachezaji wengi katika kikosi hiko. Au nilowataja itamani lazima waone wachezaji watano uhakika kutoka Yanga, hata sita inawezekana. Tofauti na England pale watu wamepiga kelele sana, Liverpool ina wachezaji wengi na hawajachukua ubingwa, sasa inakuwaje? Lakini kwa hapa nafikiri Yanga anastahili kuingiza wachezaji wengi katika kikosi changu. Labda nikutajie tu wachezaji ambao nitawaingiza kukamilisha hiyo first 11 ya msimu huu. Nafikiri nitamweka Mohamed Hussein upande wa kushoto, yes, atakuja kubadilisha shughuli ile. Alafu Bakari Nondo Mwamnyeto itabidi nione anacheza vipi na Baka. Na Baka ni moja kati ya mabeki wazuri sana, licha ya Simba kutokufanya vizuri, lakini nafikiri atakuwa na msimu bora kabisa huo unaokuja. Kwa hivyo tumeshapata safu yetu. Bwana. Kuna swali hapo? Hapo tena? Juma Shabani kweli? Bwana we. Kwa hivyo tumemaliza hapo. Tuna wachezaji wangapi hapo? Watano. Alafu katika safu ya kiungo lazima awepo Aucho. Atakuwepo na Bangala. Sibadilishi chochote. Sibadilishi chochote. Alafu upande huu wa kushoto ni upande ambao nafikiria kumweka Saido. Saido Ntibazonkiza. Natamani kumuona tena katika ligi. Sio kama inawezekana. Nimesikia anahusishwa tena kurudi, lakini sio kama itawezekana. Natamani kumuona katika kikosi changu. Alafu upande wa kulia naamini Pape Ousmane Sakho bado ana room kubwa sana, bado ana vitu vingi sana hajatuonyesha, bado ana uwezo mkubwa sana wa kutuimpress. Naamini msimu ujao utakuwa mzuri sana kwa ataingia katika kikosi changu. Alafu tumalize na Mayele na George Mpole, tumefunga mjadala.
Nikwambie kwenye kikosi chochote ukitoa Simba na Yanga kuna mchezaji mmoja tu ambaye hajatoka Simba na Yanga, alafu pia wachezaji wawili tu ambao wametoka Simba, waliobaki wote ni wa Young Africans, mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara 2021-22. Mwishoni kabisa, Ahmed Abdallah, jana nimepita kwenye peji yako ya Instagram nimeona umeandika bwana nani ndefu ikaisomea na makala kisa Sadio Mane.
Ilikuuma kiasi gani? Kwanza unasikia tetesi Sadio Mane anaelekea Bayern Munich, alafu baadaye kweli akaja kuondoka. Ulijisikiaje?
Bwana, nijisikia vibaya mno. Yaani ni kama una rafiki namuona kwenye TV, lakini nakupa mfano sasa, una rafiki yako mmeshibana, alafu ghafla anakwambia anahama aenda labda nchi nyingine. Mshikaji kweli, yani ile kindakindaki mnasaidiana katika shida na raha. Ndicho ambacho alikuwa anajisikia. Ni moja kati ya wachezaji ambao waliingia katika mioyo ya mashabiki wa Liverpool. Ni moja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri. Ni moja kati ya wachezaji ambao wameiletea Liverpool mafanikio. Pale kuna jasho la Sadio Mane katika hii misimu ambayo tumerejesha ile heshima ambayo tunastahili. Sio England peke yake, hata barani Ulaya. Ni mchezaji ambaye alikuwa anakamilisha kiungo kile ambacho kinakwenda kutengeneza pilau la utatu wa Liverpool. Sijui unanielewa. Sadio Mane akiwa Mohamed Salah pamoja na Bobby Roberto Firmino. Kwa hivyo ameondoka yeye, of course tunajisikia vibaya, lakini ndo maisha ya soka yale. Ukirudi nyuma huko wameondoka watu wa maana na tulikuwa tunawahitaji. Licha ya kwamba walikuwa wanahitajika na vilabu vikubwa na pesa iliwekwa na wao pia walikuwa wanataka kuondoka, lakini ni wachezaji ambao waliondoka tukiwa tujapata chochote. Kidogo tukirudi nyuma, Fernando Torres alituma kweli rafiki yangu. Alafu anatoka Fernando Torres anaenda Chelsea. Aibaki hapo hapo England, unamuona, sijui unaelewa. Nyuma baadaye akaondoka Luis Suarez, anaenda Barcelona kutafuta mataji na makombe. Lakini Sadio Mane kayaleta hayo mataji ambayo hao wengine walikimbia kwenda kuyatafuta. Sijui unanisoma. Kwa hivyo ni connection kubwa sana tuko naye, na ukiona na jinsi hata ambavyo ameondoka kwa nini unasema ameruhusiwa, yani ameondoka mioyo safi. Liverpool tunamtakia kila la heri huko Bayern Munich. Unajua atakwenda kuwasha, na tukikutana nao pia anaweza akatuumiza. Si ndio maana professional player.
Ni kama mmeuzia silaha vile.
Bwana, unajua aliwaumiza sana Bayern. Funga magoli ya kideo yule bwana.
Ni moja wa Afrika ambao tunajivunia kweli. Nimepata kuisikiliza ile makala, kuna vitu vimeniingia kweli kweli kama kijana, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo yeye havifanyi, mimi navifanya. Yaani mtu akikwambia hachezi PlayStation. Shekha, huyu ananiseje kijana acheze PlayStation na anaishi kwenye kundi la watu kama hao.
Kwa sababu ni chezi.
Yes. Muda mwingi sana anatumika katika ibada. Yaani yeye muda mwingi sana anaiwaza kesho yake. Yes, kuna mafunzo mengi katika ile makala na hongera sana kwa kumtendea haki Sadio Mane.
Asante sana bro.
Yes, mwisho kabisa Ahmed Abdallah, waambie mashabiki wako kitu chochote ambacho unatamani kuambia.
Bana, mimi mashabiki wangu nawakubali sana. Kuna mashabiki ambao tulianza kuwa pamoja toka siku ya kwanza. Wengine siwajui ila wao wananijua, lakini wameendelea kunisupport. Unajua kuna mtu unakutana naye anakukumbusha kitu, da, usema huyu jamaa kweli anaijua safari yangu. Na kuna wale mashabiki ambao ni wapya, mimi niwashukuru sana na niendelee tu kuambia mimi dawa yangu ni ile ile, ama tiba ambayo naitumia ni ile ile, kujifunza kutokana na Ahmed wa jana. Mimi nashindana na Ahmed, sishindani na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo kwa makosa ambayo nimeyafanya jana, kwa ubora ambao nimeonyesha jana na kwenda kuboresha zaidi, na kwa makosa ambayo nimeyafanya na kwenda kubadilisha na kuwa vitu vya maana. Kwa hivyo wategemee kuona mambo mazuri sana, wategemee kuona kiungo kachumbari, yani kiungo kisheti, fanya vitu vingi. Wewe kuna wakati wanashangaa, unaweza kulifanya hili? Mimi inanichukua muda mrefu sana kuna wakati kujiamini kwamba naweza kulifanya jambo, lakini ukishalifanya mtu anahisi kama ulishawahi kulifanya. Kwa hivyo wao wananitia nguvu. Mtu akikupa comments nzuri, unaipokea na inakupa nguvu, unaendelea kufanya vizuri. Akikupa mbaya, unaipima. Huyu kweli anikubali ama katumwa.
Lakini Ahmed Abdallah, Ahmed Ali ni mwanao eh?
Mwanangu.
Mwanao sana.
Sana. Tumefanya wote kazi.
Lakini saizi yule mwamba amechagua upande. Amechagua upande, ameamua tu kuishi upande wake. Hivi unawe siku unafikiria siku utakuja kuchagua upande, yani kati hizi timu mbili Tanzania hizi ni watu wengine wanasema ni kama malaika wawili. Utaamua kukaa upande fulani kwa sababu majina ya Ahmed mnaona kama mna maamuzi magumu.
Magumu kweli. Alifanya maamuzi magumu. Siku ile naikuta ikasema, "Hey, Ahmed mwingine." Hapana, kuniambia niliona tu kashatangazwa bwana, kashakuwa msemaji na vitu kama hivyo. Nafikiri kama nitafanya maamuzi hayo huku sitarudi tena. Kwenye kutangaza sitarudi tena.
Hata yule mwamba hatarudi.
Taka moyo.
Mashabiki kweli wa Tanzania, Simba na Yanga wanafanya kama imani kuna wakati. Watu wakufuru wanafanya kama imani, ukishakuwa upande huo bado ni upande huo na mimi ni upande huu. Na vitu kama kwa hivyo inakufanya wakati mwingine kuwa biased. Kila mtu akikusikiliza, huyu si Simba huyu, ndio maana anasema hivi, lakini hajui kuna wakati unaweza ukaponda na wakati unaiponda labda timu ambayo unaipenda, sijui unaelewa. Hii watu wanafuatilia kijuujuu sana. Nafikiri kama nitafanya maamuzi hayo huku sitarudi, lakini yatakuwa ni maamuzi unasema professional decision. Yaani maamuzi nimeyafanya kwa sababu nastahili kuyafanya kwa kile ambacho nimekisomea pengine na vitu kama hivyo. Lakini ngumu ngumu mzee wangu.
Lakini yule mwamba bila shaka kapokelewa vizuri. Ujue yes, yani ukitazama hulka ya Ahmed Ally, watu wakasema labda anaweza akachange hulka yake kuja kwenye ile ule usemaji wa nani anaenda hivi yani kwenye njia yake yeye mwenyewe. Bila shaka yote kuna ushauri ambao unaweza ukampa mwamba.
Nafikiri umetaja jambo zuri sana. Umetaja neno hulka. Kuna hulka, kuna tabia, lakini kuna personality. Yani ya mtu huwezi ukaibadilisha. Yani huyo mtu hata iweje, kuna sehemu ukimweka tabaki kwa yeye. Na kuna mwingine hawezi kutulia, hawezi kunyamaza, hawezi kuacha jambo likampita. Sijui unaelewa. Kwa hivyo yeye ndivyo alivyo. Kwa jinsi ambavyo mashabiki wa Simba wamempokea, sifikiri kama anatakiwa kubadilika. Anatakiwa kuboresha hapa hapa alipoanzisha, kwa sababu kaleta utofauti. Na katika vitu ambavyo mimi navipenda na naviamini ni utofauti. Yaani kuwa na tofauti na watu wote. Usifanane na fulani. Fanya vitu vyako na kama vikipita basi vimepita. Mimi ushauri wangu kwake aendelee kushikilia hapo hapo. Hapo hapo. Hataki mbwembwe zaidi. Kwa sababu kama mbwembwe anazo, utulivu anao, basi mna cha kuongeza.
Kaka Ahmed Abdallah, kaka Ahmed Ally, huu ni ushauri kutoka kwa Ahmed Abdallah wa Wasafi FM ambaye anakushauri rafiki yako kipenzi kwamba minya hapo hapo, shikilia hapo hapo. Nilikuwa ni mimi James Sebo ambaye niliandaa hii exclusive interview. Nyuma ya kamera yupo director Alon, lakini tulikuwa na Ahmed Abdallah.